Walifika hapa kushuhudia kisa kisicho cha kawaida, yaani mti umekatwa kwa siku mbili mtawalia, lakini bado umekataa kusalimu amri. Wenyeji wanasema kuwa mti huu ulioko katika shule ya msingi ya Kimilili lazima una mazinga ombwe fulani. Mwanzo ulipandwa hapa mnamo mwaka 1936, eneo ambalo pia lilikuwa na msikiti. Msikiti ulibomolewa baadaye na waumini wa dini ya Kiislamu wakaamua kuwa wanafanya sala yao hapa, lakini mwalimu mkuu wa shule hii aliwauzia watu fulani mti huo ili waukate na kuchanja kuni. Mti umekataa kusalimu amri.
Miti imekatika imekwisha na miti haianguki.
So tunashangaa hata mwenye aliuza hii miti ametoroka, hayuko. Miti imewachwa tu hapo hivyo na italeta madhara.
Licha ya wakataji kutumia ujanja wote, ikiwa ni pamoja na kuvuruta kwa kutumia trakta, matokeo yamekuwa ya kuvunja moyo.
Mwenye aliuza hiyo miti ndiye aende kawa alileta shida bila kujulisha Waislamu wenyewe, lakini miti ni ya Waislamu.
Wao wenye wamehusika kukata hii miti wakuje tuongee, tuone vile tunaweza sisi Waislamu jitutolee, tuombe dua, tumuelezee Mwenyezi Mungu ajie miti yangu anguke, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo. Hakuna mwanadamu mwenye ako na uwezo. Hata ufanye nini uwezo kuwa na uwezo, uwezo ni wa Mwenyezi Mungu.
Wanaoishi karibu na eneo hili wamelazimika kuchukua hatua nyingine.
Sasa sisi tutakwenda lala wapi hata? Hapana jua, hawezi lala huku kwa.
Maajabu ya Kimilili. Franklin Macharia, K24, saa 1.